Atadhhiyatu lidinillah, kujitoa kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, umuhimu wake na faida yake na mchango wake mkubwa katika kuijenga na kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nazungumza haya leo ndugu zangu katika imani, kwa sababu hali ya kujitoa na kujitolea katika dini ya Allah imeshuka kweli kweli katika mioyo ya Waislamu, na hivyo kuna haja ya kukumbushana, kuna haja ya kuelezana kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakufaulu kuibeba dini hii na kuinua dini hii ikawa na nguvu, isipokuwa kwa sababu walijitoa na walijitolea. Walitoa nafsi zao, walitoa mali zao, walitoa familia zao, walitoa nguvu zao, walitoa wakati wao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu ndani ya Qur'an akisema, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Hao ndio watu hasa wenye kustahiki sifa, hao ndio watu waliokamilika ambao kwamba hawapumbazwi na biashara, hawapumbazwi na shughuli za kidunia, wakaacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika msafara huu wa kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam au tukio hili la kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunayo mifano mingi ya kujitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mifano hiyo ni Ali ibn Abi Talib, Amirul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipopanga kuhama kutoka katika mji wa Maka kwenda katika mji wa Madina, Makuraish hawakuliridhia hilo, hawakulikubali hilo. Walitaka wammalize Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumuua kabla hajahama kuelekea Madina al-Munawwara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala, akawaambia wanafanya vitimbi wakuue, kwa hiyo ondoka haraka, kimbilia katika mji wa Madina. Mtume akapanga msafara usiku ule ambao Makureishi walipanga kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mipango ambayo wameipanga wao na vitimbi ambavyo wameipanga wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali ibn Abi Talib alale kwenye kitanda ambacho analala yeye, ili Makureish wakati mtume anaondoka wasijue, kwa sababu alikuwa anamwangalia pale alipolala mtume, je, yupo au hayupo? Kumbe aliyelala pale ni Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Wakitahamaki mtume keshaondoka, aliyebaki kitandani pale ni Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Ali ibn Abi Talib kwa tukio hili la kukubali kulala eneo ambalo alikuwa analala Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati huu ambao Makuraishi walipanga kumuua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni tukio kubwa la kujitolea. Kaamua lolote itakayotokea kwamba mimi niwe sehemu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata wakiniua wananiua kwa ajili ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakulijali hilo na alilala Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Na wao walipokuja kuangalia kitandani kumfunua, wakamwona kumbe ni Ali ibn Abi Talib na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha ondoka.
Huu ni mfano mkubwa sana ndugu zangu katika imani, katika mifano ya watu waliojitoa nafsi zao kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ali ibn Abi Talib hapa alijiingiza kwenye hatari ya kuuawa, lakini hakujali, alifanya hivyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika mifano ya kujitolea, ya kujitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa mali katika kipindi hichi cha hijra, cha kuhama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutoka Maka kwenye kwenda Madina, almuhajirun as-sahaba, wale masahaba ambao waliohama kutoka Maka kwenda Madina, hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu ndani ya Qur'an kwa kusema lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wale mafakiri ni watu wanyonge waliohama kutoka katika mji wa Makka, alladhina ukhriju. Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno ukhriju. Ukhriju maanake ni kutolewa kwa nguvu, walilazimishwa, walitezwa nguvu, hawakuwa na hila, hawakuwa na uwezo wowote zaidi ya kwamba waondoke tu katika mji wa Makka. Wameipenda Makka kweli kweli, kwa sababu ni sehemu waliozaliwa, sehemu waliolelewa, waliokulia, mali zao ziko hapo, watoto wao wako hapo, lakini walikubali kuondoka hali ya kuacha kila kitu na kwenda kuanza zero, kwenda kuanza moja katika mji wa Madina al-Munawwara. Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu ndani ya Qur'an kwa kusema lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wale mafakiri waliotolewa kutoka kwenye nyumba zao, wakatolewa kutoka kwenye mali zao, walifanya hivyo kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wakitaka fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndugu zangu katika imani walitoka katika mji wa Makka wakiacha kila kitu. Angalia mfano wa sahaba mmoja mashuhuri anaitwa Suhaibu Rumi. Sahaba huyu ni katika wale ambao walioishi katika mji wa Makka, ingawa ni mgeni, hakuwa mwenyeji wa pale. Alitokea Roma akaishi katika mji wa Makka, akatengeneza maisha yake pale, akawa tajiri, akawa mwenye uwezo mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangaza kuhama, na yeye akahama, akaacha kila kitu, lakini kisa chake ni mashuhuri na kina faida kubwa. Wakati anahama alizuiliwa na Makuraish, wakamwambia, ya Suhaib, ataitana saalukan haqiran wa turidu an tadhhaba min indina bimalika wa nafsika. We Suhaib, ulikuja katika mji huu wa Maka ukiwa maskini, una chochote, kisha unataka uondoke katika mji huu wa Maka na mali yako na nafsi yako, hilo halitawezekana. Suhaib akawaambia kwamba mnanijua mimi ni hodari wa kurusha mishale, ni hodari sana. Nitahakikisha kabla mjanifikia hii mishale niliyokuwa nayo imempata kila mmoja kati yenu mpaka ishe, lakini mimi nakupeni ofa, Kwamba mimi mali zangu hizi nilizokuwa nazo chukueni, na mimi niacheni nihame kuelekea katika mji wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Makuraishi wakamwachia Suhaibu Rumi, akaondoka katika mji wa Makka kwenda Madina, hali ya kuwa hana lolote, maskini wa kutupwa. Hapo habari zikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahishwa sana na jambo hilo alilofanya Suhaibu Rumi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rabiha albayu ya Suhaib, rabiha albayu ya Suhaib, biashara yako imepata faida kubwa ewe Suhaib, biashara yako imepata faida kubwa ewe Suhaib. Biashara gani aliyofanya Suhaibu Rumi? Ni biashara kati yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Ameacha mali zake zote, utajiri wake wote Makka, kukimbia ukafiri kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakujali ni tajiri kiasi gani, hakujali anakwenda kuwa maskini kiasi gani, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakujali mali zao, hawakuona thamani ya mali kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa tayari kuiachia mali yao kwa ajili ya kupata utukufu wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hilo kuna mfano mkubwa wa Abu Bakr as-Siddiq, Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abi Bakr, hakuna mali ya yeyote iliyonisaidia katika kuijenga dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mfano wa mali ya Abu Bakr. Abu Bakr aliposikia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahama, kwanza aliomba kuwa naye, ayusahibahu fi hijrati, awe naye katika ule msafara wa kuhama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina. Lakini akaandaa kila kitu. Yeye ndiye aliyenunua wanyama wawili wake yeye na wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye ambaye alitoka na mali zake zote akazichukua ili ziende kumsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye familia yake yote alitoa imuhudumie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msafara huu. Kasema hakuna kulala, sisi tuwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi twende na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe Abu Bakri, mwanawe Abdullah, laisa Abu Bakar, mwanawe Abdullah, akamwambia wewe kazi yako ni kusikiliza sikiliza habari za mjini, jinsi wanavyomtafuta, wamepanga mbinu gani, alafu tuletee sisi kwa siri. Asma mwanawe binti Abi Bakr, binti yake huyo, kamwambia wewe kazi yako ni kutuletea chakula. Mtumwa wake anaitwa Amir ibn Fuhaira, kamwambia wewe shughuli yako ni kuhakikisha kwamba zile athari zetu au nyayo zetu tulizopita maeneo yale tunayopita unafuta tusionekane. Fanya kazi kubwa sana familia ya Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, familia ya Kiislamu iliyojitoa kwa ajili ya Uislamu. Hakubaki hata mmoja katika nyumba yake Abu Bakar ni Siddiq isipokuwa alimuhudumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliutumikia Uislamu kwa ajili ya kuinua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wama li ahadin indahu min ni'matin tujza wala sawfa yarda. Huyu ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda. Hakuna yoyote Allah anasema wama li ahadin indahu min ni'matin tujza. Kwanza baada ya kumtakasa Abu Bakr kwamba yeye atakuwa ni mwenye kuepuka kuingia katika moto, Allah akasema sababu anatoa mali zake, yatazakka, yuti malahu yatazakka, anatoa mali zake ili azisafishe. Naam, ndugu zangu katika imani, kuzisafisha mali na kuisafisha nafsi. Pale mtu anapotoa mali, anapotoa sadaka, anapotoa zaka, maana yake anaisafisha nafsi yake kwanza na ubakhili. Wa uhdhirat al-anfusu shuh, nafsi za watu zimeumbwa kupenda kuto kutoa, ni mabakhili. Kiambiwa tuchangie hapa msikitini, wengi tunakuwa wagumu. Hiyo ndio nafsi. Lakini kwa kutoa, maana yake yatazaka, unaitakasa na kuisafisha nafsi na kuiondoa katika ubakhili kuja katika hali ya kutoa, lakini unaisafisha mali yenyewe, kwa sababu mali ikibaki na haki za watu, ina haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa mali chafu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameita ausakh nnas, ni uchafu ambao ulipasa uutoe wewe, lakini umebaki nao badala ya kuwapa wale wanaostahiki wenye haki. Matokeo yake mali yako inakuwa chafu, na ikiwa mali yako chafu inakosa baraka, na ikikosa baraka utahangaika kweli kweli.